Huku Ndolezi ni kijijini sana, lakini leo tunashuhudia kila sehemu barabara zinapitika. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia tunaishukuru serikali yetu ya Itilima kwa mshikamano. Mheshimiwa mbunge umeeleza vizuri, kwa kweli mnazisimamia vizuri sana fedha zinazoletwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwa hii miradi sasa inaonekana, lakini mnyonge tumnyonge, haki yake tumpe. Mbunge yuko makini. Sehemu zingine hizi barabara wanazisikia tu, mbunge wa eneo hili yuko makini, makini kweli kweli. Kwa hiyo mwenyekiti, na mimi namshauri tu injinia wangu, barabara, ubora wa barabara, diversion za maji hii watengeneze makandarasi wetu watengeneze sehemu za kutokea maji.
Kuhusu barabara hizi, tunashukuru sana mbunge kwa kutuletea barabara. Tulikuwa na shida na usafiri kwenda hospitali, tulikuwa tunahangaika sana. Kwa hiyo sasa hivi tunanyosha barabara moja kwa moja.
Barabara kwenda na nini Nkuyu na lenyewe pale chini panahitaji daraja. Barabara kwenda Longalombogo na lenyewe linahitaji moramu na madaraja kwenda mpaka Longalombogo. Kwa hiyo na mzunguko kutoka Longalombogo mzunguko kwenda Shishani kuna sehemu moja ambazo ni korofi zinahitaji madaraja.
Kweli barabara ni nzuri, lakini nihakikishe kwamba barabara hizi zinazotengenezwa ni awamu ya kwanza ya bajeti ya wilaya ya Itilima ambayo tunatekeleza miradi ya milioni 855 kati ya bilioni 2.3. Kwa mantiki hiyo ni kwamba bado awamu nyingine ya miradi ya bilioni 1 itaanza hivi karibuni baada ya wiki 2, na mradi mwingine ambao ni milioni 500 unaendelea katika halmashauri ya Itilima makao makuu, kwa hiyo tunaweka lami. Kwa hiyo wategemee mambo mazuri, changamoto zitakuwepo za mvua, lakini tutaendelea kudhibiti kwa kadiri ya upatikanaji wa fedha.
Madarasa mnayosimamia ni wanasomea watoto wetu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, pamoja na zile changamoto za mabati na nini, lakini bado hamjawa nyuma sana. Kwa hiyo mimi nawaomba tu mkurugenzi, jitahidi haya mabati yaliyobaki yaletwe haraka ili kusudi tusije tukafanyaje, tusije tukawachelewesha. Lakini kazi ni nzuri, madarasa ni safi. Kwa hiyo sina sababu sana ya kuanza kuongea vitu ambavyo havieleweki kwa kazi nzuri kama hii.